Tanzania nchi yangu nakupenda sana, popote nitembeapo na kuwaza wewe. Nchi yangu Tanzania, nchi niliyozaliwa, nitakutangaza pote niendapo. Tanzania nchi yangu nakupenda sana, nchi nitembeapo na
Asante sana. Nimefurahi tu kwa kunialika kuweza kuja leo kushiriki nanyi hapa, hasa kwa madhumuni kubwa ya kukaribisha Christmas na mwaka mpya. Pamoja na hayo ni kwamba ni kweli nchi yetu imekuwa na changamoto kubwa, na hasa vyama vya wingi vilikuwa vimeongezwa au vimeundwa, kwamba pamekuwa na matipate, kwamba kumekuwa na vyama vingi vimejitokeza, na chama cha Chadema kwa sasa hivi inaonekana kinatia msukumo mkali sana kwa kupambana na chama cha tawala CCM. Mimi nafikiri pamoja na yote hayo, sisi Watanzania wote tuna jukumu la nchi yetu kuhakikisha kwamba watu wanaendesha maisha mazuri, wanaweza kwenda kupeleka watoto wao shule vizuri, na kwamba haki ikatendeka. Sasa panapokuwa tofauti hizo zinaonekana wazi kwamba wakati mwingine mapungufu yanaonekana kwamba ni mengi kwa upande wa CCM. Kwa hiyo kuna haja ya vyama vingine kuweza kuchangia na kuweza kuuza sera kwa wananchi na kuomba kwamba labda wananchi waweze kutazama na kuona kwamba kama ikiwezekana basi waweze kuingia katika utawala. Kwa hiyo mimi nafikiri tu kwamba pamoja na yote hayo, nchi yetu ni yetu wote, wote ni Watanzania na maendeleo ni kwa wote. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba mchango wa siasa na kuweza kushindana ni haki ya Watanzania kutaka kujua chama hiki kina mwelekeo gani, chama hiki kina mwelekeo gani. Ni vizuri sana ili watu waweze kuwa na uwezo kusema kwamba okay, nimesikiliza chama hiki na kile, kwa mimi nafikiri chama hiki naweza nikakipigia kura au nikaenda upande ule. Ni kitu kizuri tu cha demokrasia ambacho kinakuja bila jazba, bila hisia ya kutaka kuchinjana au kuwekeana uadui usiokuwa na sababu. Maisha yenyewe ni mafupi haya, hakuna hata sababu ya kuweza kufikia mpaka huko. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuendelea kuja hapa na kwamba Chadema kwa hapa DC imefanya vizuri kutualika wote vyama mbalimbali CCM, NCCR na CUF kuweza kuja kushiriki nanyi, kwa sababu sisi wote ni wa Tanzania, na nafikiri tunaposhindana kisiasa tena tusilete kushindana kiadui, kuweza kuumizana au kufanyana mabaya. Kwa hiyo mimi nasema asante na kwamba nashukuru kwa kutukaribisha kuweza kufikia huu mwaka mpya utakaokuja, na kwamba tuendelee na siasa zetu katika hali ya undugu na hali ya ujamaa na hali ya kuelewana vizuri. Asanteni sana.
Asante sana mwenyekiti wa Chadema DMV. Mimi naitwa Bwana Minja. Na tumaini kabisa watu waliopo hapa ni Watanzania na Watanzania wana itikadi ya kupendana, wana itikadi ya kushirikiana bila kujali chama, bila kujali umetoka wapi au wewe ni kabila gani. Nafurahi sana kuwa katika sherehe hii ya kumaliza mwaka wa 2012. Leo ni tarehe 22 mwezi wa 12 2012. Chadema inafanya sherehe ya kuwashirikisha Watanzania na wanachama wa Chadema walioko na wanaoishi DMV hapa na hata kutoka state nyingine za hapa Amerika. Kwa ujumla, Chadema inatafakari mafanikio yaliyopatikana katika mwaka 2012 na yanatafakari tunakoingia 2013. Mwenyekiti wa Chadema Bwana Freeman Mbowe amesema kwamba 2013 itakuwa ni mchaka mchaka. Mchaka mchaka ina maana kwamba ni kuweza kwenda mbele kwa ajili ya kutafakari Watanzania wanataka kuishi katika maisha gani. Tunashukuru sana chama ambacho kinatawala sasa hivi, kimefanya mengi mazuri na kuna sehemu nyingine ambazo kwa ujumla wamepitiwa, lakini hizo Chadema inaweza kufanya Mambo ambayo yatawezesha Watanzania kuweza kuishi kwa furaha na kwa amani vile vile, kwa sababu Chadema haitaki fujo wala haihitaji Watanzania wapate matatizo. Inahitajia Watanzania kupata furaha na amani ya maisha yao na familia zao. Basi wakati tunatafakari kumaliza mwaka 2010, sherehe hii kwa kweli imefurahisha sana hapa DMV, imehudhuriwa na watu wengi walio wanachama na wasio wanachama. Basi tunachotafakari ni kwamba mwaka 2013 uwe mwaka wa amani, mwaka wa kutafakari tunakoelekea, mwaka wa kuandaa Watanzania katika kuweka amani na kuweza kupata kile wanachohitaji. Tanzania ni tajiri sana. Nachoweza kusema Tanzania ni tajiri. Ni tajiri kwa nyanja zote, kifedha, kiuchumi na hata watu wake ni matajiri, lakini wanakosa kupata ule utajiri, unatawaliwa na watu walio na fedha mifukoni na wale mafisadi ambao tumejaribu, Chadema imewafuatilia sana na matokeo yake tunayaona. Na hata zile fedha ambazo zimefichwa Chadema imeweza kugundua na ikaomba zirudishwe hizo fedha nchini ili kwa maendeleo ya wananchi. Hatuna shule nzuri, hatuna hospitali nzuri. Hospitali zipo, shule zipo, lakini huduma ile muhimu bado haijapatikana ipasavyo. Chadema inaweza, pesa zikiingirudi mkononi inaweza. Tunahitaji kukusanya kodi ipasavyo. Kodi haikusanywi ipasavyo, inaingia mifukoni mwa watu. Mtu ana biashara inaingiza kodi kubwa, lakini anatoa malipo ya kodi anayotoa ni asilimia 0.5. Naomba basi Watanzania, wanachama wa Chadema, wanachama wa CCM, sielewi kwamba mnahitaji, lakini tunahitaji maendeleo yaliyo mwafaka kwa Watanzania. Basi wakati tunamaliza sherehe hii ya mwaka 2012 kuingia 2013, basi Chadema inahitaji nguvu na inahitaji ushirikiano wako wewe Mtanzania, ili basi kuweza kupata yale maendeleo unayoyahitaji, yale maendeleo ambayo unayatamani ni yako mengi. Unahitaji watoto wako, unahitaji wewe mwenyewe kupata huduma ambayo inakupasa, kwa sababu unalipa kodi. Kodi unayolipa inaenda mifukoni mwa watu wengine. Tunaomba hiyo kodi ikupe uwezo wa kutenda kazi. Basi tuna vijana wengi, tuna wafanyakazi wengi wako nje ya nchi, wako Tanzania, pale pale Tanzania, Dar es Salaam, Arusha, Moshi, Morogoro, Dodoma, wana utajiri wa kutosha, lakini wanashindwa kuinvest kwa sababu utawala uliopo unawanyima haki. Naomba Chadema muwe imara, naomba Chadema tuwe imara ili tuweze kuwapa Watanzania haki wanayohitaji. Chadema maana yake ni chama kinachohitaji maendeleo ya wananchi Tanzania. Asanteni sana, naomba tujitahidi kwa nguvu zinazowezekana. Hatuhitaji vita, tunahitaji amani na usalama. Asante sana.
Mimi sina mengi ya kusema, senti zangu ni tatu. CCM mnajulikana kwa CCM mabubu, lakini sasa hivi meseji yangu ni kwamba CCM inasema chukua chako mapema. Kwa hiyo chukua chako mapema 2015, ujue watakuingia madarakani watadai haki zao. Asante, sina mengi cha kusema. Kwa heri.
Mimi naomba tu nishukuru wazee mliokuja hapa, mmejumuika na sisi. Tunashukuru sana kuwepo pamoja kwa nguvu yenu, kwa support yenu. Tunashukuru. Mimi la kusema ni kwamba nautakia na natakia chama hali ya amani, ushirikiano, tujenge solidarity zaidi, tuweze kufanikiwa zaidi na zaidi kuwafikia wananchi wengi mwaka 2013, tuweze kufanikisha yale malengo tunayohitaji. La msingi zaidi ni ushindi mwaka 2015. Chama inabidi kikae ndani ya solidarity, tuhakikishe kwamba tunafikia malengo na nchi tunaichukua, na ndani ya Chadema tutaweza kufanikiwa. Nashukuru sana, nashukuruni sana wazee kwa kuweza kuwepo na sisi pamoja. Nashukuru wanachama wengine wote. Asanteni sana.
Mimi naomba kuongezea kidogo jamani, ambao hamjasikiliza naamini speech ya mzee Mbowe, Mheshimiwa Mbowe, muisikilize.
Ambaye aliongea vizuri sana, mwisikilize hata mara 10. Aliongea juu ya ujinga. Ujinga ni mmoja ambayo inaturejesha maendeleo sana nyuma. Ujinga ukiisha kila kitu kitaendelea. People's power. Sikilizeni sana speech ya Mheshimiwa Mbowe. Asanteni.
Asanteni. Mimi ni mwana Chadema Diaspora Bi Mariam Kamisi Nkulo, nikiwa hapa kama mama mpiganaji katika mabadiliko ya msafara wa kuibadilisha nchi. Ndugu zetu wa Tanzania, hasa wakina mama, tunaomba sana mjumuike kwa wingi kufanya mabadiliko, hasa wakina mama hawana haki chini ya uongozi wa CCM, na watoto hawana thamani, haki kisheria hakuna. Kwa hiyo tunaomba sana Watanzania muwe na umoja kuweza kubadilisha nchi. Katika umri wangu mimi, narudia tena, toka serikali hii tawala ya CCM imechukua nchi, kuna kitu kinaitwa demokrasia. Demokrasia ni kwamba mtu una haki ya kuzungumza na una haki ya kukubali yale yaloteuliwa na serikali iliyoko kama yanafaa ama yafai. Kwa sisi tulioko hapa mbali, wana diaspora, tumeona kwamba hali halisi sio nzuri, madawa hakuna, elimu iko chini, hospitali hazina vitanda, hazina mashuka, madaktari hawapati haki zao, walimu hawapati haki zao, kwa sababu walimu ni kitu muhimu sana. Bila kuwa na walimu hakutokuwa na mabadiliko wa kutoa ujinga. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu wa Tanzania muwe na umoja. Tuko katika msafara wa kubadilisha nchi, tuko pamoja na nyinyi, na kila kinachofanyika nyumbani tunakiona, na sisi tukiwa huku hatuwezi kuogopa kurudi nyumbani eti kutokana na hali mbaya ya uchumi. Tanzania ni nchi tajiri sana. Mimi nikiwa mmojawapo napenda sana kuangalia vipindi vya uuzaji wa madini hapa Marekani. Cha ajabu na cha kushangaza ambacho kinanisikitisha sana, tuna Tanzanite, tuna madini kadha wa kadha. Cha ajabu ni kwamba yale madini, bei ambayo unaweza kununulia Marekani ni tofauti na bei ambayo unaweza kununulia Tanzania. Ni kwamba bei ya hapa ni iko chini sana, kinyume cha mtu ambaye akisema sasa hivi anaenda kununua Tanzania. Sababu ya kwanza, serikali inakubali kuingia mikataba na makabaila ambao ni wageni, wakipewa pasenti 20 na kuiba madini yetu kuyaleta huku au kuyapeleka nchi zozote za nje bila kulipa tax, bila kulipia. Unaona? Na hapo hapo wanajipatia wao kutoka kwa wale wanauchumi ambao ni wawekezaji ambao wanakwenda pale kuchukua madini, wanapewa kidogo kidogo. Kwa kweli tumekataa Watanzania, tumeshachoka kabisa kudanganywa na tumekushachoka kubambikwa. Watanzania, ndugu zangu, wazee, vijana na wote mlioko, tunajua shida zenu. Kwa kweli tunataka mabadiliko mwaka 2015 16, tunataka mabadiliko, na mabadiliko yanaletwa na sisi, mabadiliko yaletwe na mtu yoyote. Msiogope ndugu zangu, msikubali kudanganywa. Tumedanganywa kiasi cha kutosha na serikali hii ya CCM. Bwana Rais, tunakuomba sana, pamoja na kuwa umekwisha tuahidi kila mara kwamba utateua, utavunja, utabadilisha, lakini cha ajabu ni kwamba unapobadilisha baraza la mawaziri, baraza la au unawataka wewe, ni wale wale wanarudia. Kwa hiyo Bwana Rais, tunakuomba, hii ni demokrasi, tunakuomba, hatupendi yakatokea kama yale yalotokea katika nchi nyingine. Kama imeshindikana, Bwana Rais, tunakuomba ipe chama hichi cha Chadema kwa moyo wako mkunjufu, ichukue nchi tu, tunataka mabadiliko. Asante, asante sana Watanzania wenzangu. Asante wana diaspora. Asante.
Pote niendapo. E Mungu ibariki nchi yangu Tanzania, dumisha umoja na mapendo. E Mungu ibariki nchi yangu Tanzania, dumisha amani na mshikamano miongoni mwa watu wote, bara na visiwani, kwa watu wote, kwa hali zote, kwa watu wote mama, kwa kabila zote, kwa watu wote, kwa dini zote, kwa watu